Asalamu alaykum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kikubwa tunashukuru kwanza kwa kutuitikia. Mara kwanza tuliwaita na mlikuja, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunasema tumekubaliana sisi kama TVMC kufanya ibada ya kucheki afya kwa wananchi wa Kilungule baadhi, kwa kupitia mimi na madokta 12 na viongozi wengine wengine hapa. Kwa hiyo kikubwa tuliwacheki na bahati nzuri tulipata watu chini ya 500 na ngapi, sio ile? 500 na ngapi dokta?
300 kama 72.
300.
72.
372. Walokuja ni 500 na kitu waloregister, lakini walopata huduma ni 372.
72.
Kwa hiyo tukasema hatuwezi kusema kwamba tumetibu, tumeangalia watu afya zao, lakini bado hatujawapa mrejesho nyinyi kama nyinyi kuja kuambia Watanzania wengine, ili mali na wenzetu huko pengine wahamasike zaidi, nao inawezekana nao wakasema bwana, sisi tunaona huduma hii ni nzuri iliyofanyika Kilungule, basi ikaonekana tukafanya sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Sasa imefika wakati tuje kuwaambia. Sasa cha kuwaambia zaidi, ujuzi wangu mie tena hapa wa kufungua kikao na kufunga, kwa sababu kwenye kata yangu lishafanyika. La msingi nitamkaribisha dokta na viongozi wengine wazungumze kwa ujumla wao, ili mradi tumetoka wapi tunaelekea wapi. Lakini kidhati kabisa tumeona maradhi au magonjwa katika nyumba zetu yapo, na vile vile watu inawezekana kuwa wanashindikana kwenda kujitibu, labda maisha, pesa, ubize, vitu kama hivyo. Naomba nimkaribishe dokta angalau aseme chochote, naye anaweza kuwa akasema kwa upana wake, na viongozi wengine hapa wapo wataongea kwa upana wao. Tuna mwenyekiti wetu wa TDSP naye ataongea kwa mambo yake. Nashukuru. Karibu sana dokta. Nani? Kauli?
Kubwa, yani ni nyinyi.
Sawa. Kwanza mimi kwa sababu leo tunafunga ili swala letu la tiba, na ndio maana tulimwambia dokta aje kuzungumza na vyombo vya habari. Tusionekane tulipima watu tu halafu hatujawapa taarifa tumefanyaje, tumefikia wapi, tumefikia wapi. Mimi kwanza nawashukuru madokta, lakini vile vile naambia madokta bado wana kazi kubwa, kwa sababu hiyo walioanza ndio kama wamechimbua. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza, ndio tunafikiria twende mikoani sana, lakini kama tumeona Kilungule hapa matatizo yapo, basi naamini wapite sehemu nyingi hawa. Na mimi nimewakubalia kuwa kama mlezi wao. Kuna sehemu itabidi twende mikoani, twende Dar es Salaam hapa hapa, ili mradi tuwasaidie wenzetu. Haya tunayofanya inawezekana akaonekana kidunia sana, lakini vivyo kwa Mungu malipo yetu tutayakuta. Sisi vijana tunafanyaga mambo ya ujana sana kuliko mambo mengine ya Mungu. Sasa inawezekana Mungu ndo katuonyesha tumelala tumeamka, labda ili hapa likaonekana liko bora sana kwake. Kwa hiyo la msingi naambia madokta, ndio mmesoma, mmefanyeje, na najua madokta nyinyi mnalipwa hela nyingi sana, lakini kwa hili mloamua kulifanya lisio lionekane mwisho Kilungule, mimi nitaomba tufanye kokote. Na vile vile niliwaambia jana wakati ya mjaja, namba vile vile mfano mdogo Mheshimiwa Ndungulile, yeye ni naibu waziri wa afya, lakini vile vile jimbo lake la Kigamboni inabidi tumshawishi naye tumwambie kule kule kwake. Inawezekana yeye yuko huko ndio dokta, lakini kwake vile vile watu wanaumwa, inabidi huduma iende nayo, ili mradi naye aone kabisa katika jamii, na akiwa anazungumza azungumzie TVMC, kwa sababu aone kabisa kwamba kuna madokta, na unajua nchi yetu madokta wachache, lakini kuna madokta wameamua na kama hao wana mahospitali yao, lakini tulivyowaambia wamekubali kujitolea. Kwa hiyo la msingi mimi naomba madokta wasifanye mwisho Kilungule au mwisho tunapotaka kwenda Mkuranga na huko kwa Mheshimiwa Jokate, tufanye Tanzania nzima au tufanye mikoa ya kwanza ya karibu yote hii, ili mradi tupeleke huduma, kwa sababu huko ndo kwenye shida sana. Kama mtu wa mjini hapa anafikiria sana kula chips kuliko kujitibu yeye, je, huko na chips hamna? Tuwapelekee huduma. Yasimu na lote. Hujauliza swali leo. Alafu kuna mama huko elfu moja dakika moja. Hauna una
Asante sana kwa ripoti. Wagonjwa ambao tuliwaona kwa siku ile ilikuwa ni wagonjwa takriban 372, lakini waliojiandikisha walikuwa ni kama 500. Hatukuweza kuwaona wote hao. Kwa hiyo wagonjwa hao wanaume walikuwa kama 124 na wanawake walikuwa kama 248.
Matokeo ambayo tuliwapata kwa wagonjwa hao, tulipata wagonjwa ambao wa pressure, inaita hypertension, blood pressure. Wagonjwa hao tuliwapata kama 182 wagonjwa wa pressure, ambao wapo ambao walikuwa toka mwanzo wanajitambua kwamba wao ni wagonjwa wa pressure, na kuna ambao walikuwa wao hawajitambua kwamba wao ni wagonjwa wa pressure. Lakini wale ambao walikuwa wamejitambua kwamba wao ni wagonjwa wa pressure pia wamegawanyika. Kuna ambao wanatumia dawa kila siku na kuna ambao hawatumii dawa. Sasa wagonjwa ambao walikuwa wanajitambua walikuwa kama 148, 27 ndio ambao walikuwa wanatumia dawa. 148, 27 ndio ambao walikuwa wakitumia dawa, na wale ambao tuliowagundua walikuwa kama 34. Kwa sababu zoezi lilifanyika siku mbili, siku ya pili tukaambiwa waje tena kwa ajili ya kuwafanyia tena vipimo. Walikuja na tukagundua kwamba pressure zao kweli wana matatizo ya pressure. Mtu ambaye alikuja akiwa anajitambua, pressure kubwa ilikuwa ni kwenye 280 kwenye 120. Ni kitu ambacho pressure ilikuwa ni kubwa sana. Mtu huyu alikuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo pressure ukiangalia 280 kwenye 120, hiyo ni hypertensive agents. Kwa hiyo ni kitu ambacho kibaya sana. Kama tunavyojua athari ya mtu pressure ikiwa kubwa, kinachompata baadaye. Kuna wengine wanapata stroke na ndio ambayo mbaya zaidi. Wengine hata mioyo inakuwa inaathirika kutokana na pressure na maradhi mengine mengine. Na wagonjwa pia wa sukari wote walikuwa ni 52, 19 walikuwa wakijijua, lakini 12 walikuwa 19 wanajijua na wanatumia dawa, 12 ambao hawatumii dawa. Lakini 21 tuliwagundua siku ile baada ya kuona, kwa sababu tulipima ni random ni blood glucose, tukataka tufanye na fasting blood glucose, yani kabla ya kula chakula chochote. Kwa hiyo wakaja asubuhi kabla ya kula chochote, tukawapima tukakuta kwamba sukari yao ipo juu. Kuna ambao walikuwa wanapata, mtu ambaye alikuwa hajijui kama yeye ni mgonjwa wa sukari alifika kabla ya kula alipata 11. Kwa hiyo hii kutuonesha kwamba hawa watu walikuwa wanatembea na maradhi yao lakini hawajitambui. Lakini vile vile tulipata wagonjwa siku hiyo wa malaria ambayo tulipima kwa kutumia MRDT na zilikuwa ni positive. Kwa hiyo zilisoma ni positive na hao walipewa dawa kulingana na standard guideline ya wizara. Walitumia dawa kutokana na standard ya wizara. Lakini vile vile tulipata mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na uvimbe. Mgonjwa huyu, uvimbe huu ulikuwa ni wa muda mrefu, takriban anasema mwaka mzima. Na baada ya kumuuliza kwa nini hukuenda kwenye kituo cha afya, akasema siwezi kwenda kituo cha afya kwa sababu sina uwezo. Je, hujawahi hata kwenda kwa ajili ya kufanya matibabu? Ah, sijawahi. Kwa hiyo baada ya kumfanyia vipimo kwa kutumia physical examination, tukagundua kwamba ana uvimbe katika tumbo lake ambao ni liko mobile. Kwa hiyo tukamfanyia vipimo ultrasound katika hospitali ya Temeke, na ultrasound ipo, na tukamfanyia kipimo cha full blood picture kuangalia damu yake yote na kujua blood grouping, group yake na kila kitu, na huyu tukamweka katika plani ya kumsaidia. Na mtamuona hapa ndugu waandishi habari, na yeye yupo, ili kama kuna chochote cha kuweza kumhoji na kumuuliza maswala mumuulize. Lakini hii kuonesha kwamba walokuwepo mahospitali ni wachache kuliko walokuwepo mitaani. Walokuwepo mitaani wanaathirika zaidi kwa magonjwa kuliko waliokuwepo mahospitalini. Hivyo basi kama sisi ni grupu ya madaktari TVMC, kwa pamoja tukakaa tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuwaendea wale ambao hawana uwezo wa kuweza kujitibu katika matibabu, ili kusudi wasije wakafikia katika kipengele ambacho hatutaweza tena kuwasaidia wakifika mahospitalini. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo ya bure ya kujitolea, haina gharama ya aina yoyote. Ni sisi wenyewe tu madaktari kwa kile ambacho Mungu alichoturuzuku kidogo chetu na kwa kuwaonea huruma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ndugu Ali Sefu Ali, mimi ndo msemaji na mweka hazina wa ile grupu. Maana hakuna grupu lisilokuwa na mweka hazina. Sasa kwa roughly tulivyofanya budget ya hii, kwa sababu sisi tulijitolea zaidi, Lakini katika kujitolea lazima mjue bajeti ambayo mliitumia. Gharama tuliotumia ilikuwa ina cost karibu milioni 11 kama na laki 7 na ushare. Ndio gharama ambayo tulitumia kwa hizo siku mbili, kwa kutoka kwa kutibu madawa pamoja na usafiri kwa watu kutoka sehemu moja kwenda. Lengo sio tu mfungo wa Ramadhani, ili limetokea tu, limetukuta tumelianzisha kwa mfungo wa Ramadhani. Lakini lengo ni kuzunguka kama alivyosema Mheshimiwa Said Fella, ni kuzunguka nchi nzima. Kwa hiyo sisi tumejitolea, mnajua sijui kirefu cha TVMC, Tanzania Voluntary Mobile Clinic. Yaani tunajitolea kwa nchi yetu, tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa upande wa afya.
Kwa jina anaitwa Halima Abdalla,
Toa sauti.
ni mkazi wa hapa hapa Kilungule. Niliposikia kuna zoezi hilo la upimaji, na mimi nikopoona jisisi kama ubavu mmoja, yani kugumgumu, ikabidi nikaja siku ya pili. Ya kwanza sikuwahi, nikaja siku ya pili kweli nikakuta madokta, nikawaelezea, wakanipima, wakaniambia tatizo langu inabidi lipelekwe mbele. Na namshukuru Dr. Isa ndo niko naye Beneti tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Yeye ndo ananipigia simu ananielekeza moja mbili tatu mpaka ile.